Zingine wanashindwa. Natambua ule waraka namba 1 wa mwaka 2021, lakini sioni sababu maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimependekeza gharama za maeneo haya tuzifute, tuwasamee wananchi wetu na wapewe bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali za serikali kuongeza makalio na matiti. Nimesoma taarifa ya kamati, nimesikiliza viongozi, nimesoma taarifa ya viongozi wakuu wa nchi. Taarifa ya kamati haijazungumza jambo hili, lakini Daktari Eric Muhumba kupitia tangazo la tarehe 10 Oktoba 2023 alitangaza kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 28 Oktoba 2023 huduma ya kuongeza makalio na matiti itaanza kutolewa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia kuona je, hili jambo linaruhusiwa na sera yetu? Nimesoma na sera ya afya ninayo hapa. Hakuna mahala sera ya afya yetu ya mwaka 2007 imeruhusu jambo hili. Operation ya matibabu, operation kwa ajili ya kuongeza makalio na matiti ni operation ya kimapambo, cosmetic surgeries, sio ya mtu ambaye ana changamoto yoyote ile ya afya. Kwa hiyo kwenye sera yetu jambo hili halipo. Kwa nini hospitali ya Mloganzila iruhusu jambo hili kufanyika?
Taarifa, taarifa, taarifa,
Mheshimiwa Luhaga, kuna taarifa.
Lakini pia sheria zote na kanuni zote za
Mheshimiwa
taarifa.
nchi.
Luhaga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Shabiby.
Nataka kumpa taarifa mchangiaji kwamba hata kiuno kikikaa vibaya, hiyo ni changamoto ya kimatibabu. Kwa hiyo kuweka kiuno vizuri ni kusababisha binadamu atembee vizuri na awe na umbo zuri. Asante.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, taarifa hiyo unaipokea?
Taarifa siipokei. Naendelea. Serikali imeanzisha huduma hizi bila kibali cha Bunge, hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna mwongozo, na hivyo wananchi wetu leo hii wakienda kupata matatizo makubwa pale kwenye huo upasuaji, hakuna sheria
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, malizia, muda wako umeisha.
inayowaongoza kuhusu haki zao.
Asante sana.
Hakuna mahala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba dakika mbili nimalizie.
Sekunde 30 malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sheria, hakuna kanuni, hakuna mwongozo, na hivyo leo hii wananchi wetu wakipata matatizo
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Luhaga, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Dr.
hawawezi
Godwin Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi sina shida na mchango wa Mheshimiwa mbunge, ila tu nilitaka nimueleweshe kwamba kwenye tiba na kwenye tiba za kawaida, kwanza maana ya afya ni nini? Kuwa na afya sio tu kutokuwepo magonjwa. Unaweza ukawa una afya, huna ugonjwa, lakini una shida ya afya kwa sababu kisaikolojia hauko vizuri wala kisosiolojia hauko vizuri. Kwa hiyo sisi kiafya hatukuangalii wewe kwa maana ya ugonjwa. Binadamu sio disease entity, ni totality ya kimawazo, kiakili, kimwili na kila kitu. Kwa hiyo kwanza niendelee kumfundisha hilo. Lakini ya pili, hapa
Ni moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ananipotezea muda huyu, ananipotezea muda.
Tanzania tuna watu plastic surgery ina
Taarifa ni moja tu.
Mheshimiwa, inatosha Mheshimiwa Mollel, ameshaelewa. Malizia mchango wako Mheshimiwa, muda umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, matibabu kokote duniani yanaongozwa na sera ya nchi. Sera yetu ya nchi haijazi accommodate huduma zote. Huduma za kimapambo hazipo. Sasa huyu waziri huyu anaongea nini?
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha, muda wako umekwisha, tunashukuru sana. Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo atafuatana na Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Eric Shigongo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipatia muda wa kuchangia kidogo kwenye sekta, na mimi nitajikita kwenye sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwapongeze mawaziri wote pamoja na wenyeviti wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye sekta ya uvuvi leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yamesemwa mengi yanayohusiana na uboreshaji wa sekta yetu ya uvuvi.
Nilikuwa napita hapa kwenye taarifa moja, sekta ya uvuvi kwa taifa letu, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwa na maji mengi, lakini hatuyatumii ipasavyo. Tumeongelea swala la